Yaani shoga yangu yule mwanaume hamna kitu pale. Alafu sasa yule mdada yule yeye ndo wa kwanza kututangazia shoga yangu. Kwani nilivyopata na shida yako umekaa sana kwenu.
Na sisi inabidi tujaribu kama ni kweli au uongo.
Shoga yangu tutakosa kujaribu.
Mimi lazima nijaribu. Nikimwona tu siku njaa lazima nimuite baba na mtongoza mimi mwenyewe.
Chakupewa.
Emi, elewa ninachokizungumza.
Abe.
Hivi una akili kabisa wewe?
Siwezi kuelewa kwa sababu nakupenda.
Una akili ndio mama unifuata, si ndio?
Yeah.
Nisikize vizuri. Wewe na mke wangu mna utofauti mkubwa sana. Si umeelewa vizuri? Mke wangu ni black beauty.
Nikisema sikia, nasema sikia kwanza nikwambie, sikia ya kwanza nikwambie. Oya, mimi mwenzenu najua kuimba sana, ila naona huko mtaani kama wanalana au watoto wadogo wanaanza kutokana kabla hawajajua kuimba, wanaanza kushikana. Sikia haya sasa, sikia
Mwanangu, familia kubwa, Mabange, Mr.
Brandi, niambie bwana KP.
Msanii,
Ah, Mafuta Brand, unajua mimi mwanangu nakukubali sana. Hata nikwambie hicho kitu.
au sio? Au sio mwanangu?
I swear to God. Sijawahi kuwa mnafiki katika swala la kukudanganya wewe.
Au vipi mwanangu?
Kuna zile shoti zako ukipiga, mwanangu una kitu kikubwa sana na imani.
Eh. Na au vipi?
Tukikaa mimi na wewe tufanye jambo, linaenda viral.
Eh. Eh. Nataka kuniambia una idea sasa kupiga kichupa au sio?
Mimi nimesharekodi mzee.
Au sio?
Labda nikupe mistari kidogo.
Hebu nipigie kwanza goma lako jipya.
Oya. Nikisema sikia. Yaani hii nikisema hivi yani ili nipige vibe.
Eh.
Nikisema sikia.
Oya, sikia sasa nikwambie.
Ubaya ni ubaya, romba ya iripi, mnaonichukia najenga na chuki, ninamwomba Mola anipe riziki ili nitoboe kupitia umziki.
Wewe
Mke ambaye ananipa joto kwa wakati. Si umeelewa? Hebu niache. Wewe.
Yaani mkaka ukachanganyikiwa eh? Anikata mimi piskali ya mtana mkubwa mkeka kwenye soka kijiko yule. Sasa nasemaje? Mimi ndo Hemi. Mtoto kautaka atanipata tu na lazima nimweke kwenye kiganja changu.
Ubaya ni ubaya, romba ya ilipi, mnaonichukia najenga na chuki, ninamwomba Mola anipe riziki ili nitoboe kupitia umziki. Ubaya ni ubaya, romba ya ilipi, mnaonichukia najenga na chuki, wanasema Mola anipe riziki ili nitoboe kupitia.
Ehe. Wewe. Wewe hapo inatosha familia. Oya mwanangu Mabange, umeua kichizi mwanangu, umeua kichizi.
Oya we.
Oya sasa sikia nikwambie mwanangu.
Ah, labda
Yaani kwenye kazi yako hiyo sasa mwanangu nikwambie kitu kimoja. Tunaingia studio, oya mimi naenda kukupiga bonge la chupa.
Sasa sikiliza.
Eh.
Alafu kuna shoti fulani hizi nazitaka zile amazing shot. Yaani huyu ukinipiga watu waseme King Kipa yule pale, Diamond Platnumz yule pale, Jux yule pale, Harmonize Konde Boy yule pale.
Au sio?
Yaani ni nyama.
Oya mwanangu, familia yangu hilo limeisha baba. Hebu piga tiki kubwa kwanza. Au sio? Sema nini? Tuingie mwanangu, twende tukapige tizi kwanza. Twende tukapige tizi mwanangu. Mwanangu mimi nakukubali sana familia yangu.
Baridi mwanangu hapo. Haina kushigera.
Na utokako mume wangu.
Salama na sio salama sana.
Kivipi? Mbona kama sio salama?
Ngoja acha tu mke wangu. Unajua mke wangu, kuna kipindi na napata mawazo mengi sana. Watu ambao wanachangia kuwa na mawazo na kutokuwa sawa ni mzee wangu. Saa hizi nimetoka kule, vitu ambavyo tumezungumza, alivyoniambia kwangu bado havijakaa sawa kabisa.
Umeanza. Yaani wewe unapenda sana kuiongelea familia yako kwa wakati huu, na wakati unajua fika kwamba kwa sasa tunachokizungumzia kati yangu mimi na wewe ni mtoto tu, lakini mwanaume hufikirii, huwazi. Wewe una kazi tena kuniletea tena mada za familia yako. Huyo mzee wako mimi ananihusu nini? Nakuomba mume wangu, samahani kwa hilo. Najua utakuwa unaumia kwa nini nimesema hivi, ila naomba tu tusihusishe familia kwa sasa. Ninachokihitaji tuzungumzie kuhusiana na mtoto basi. Usiendelee kunikwaza mume wangu, usinikwaze.
Shoga yangu. Emi. Wewe Emi wewe.
Jamani, vipi mbona tunashtuana?
Shoga yangu, mbona sikuelewi, kwani kuna nini?
Wewe shida yako nini?
Shoga yangu, naomba uniambie.
Ukiona siko sawa ndio siko sawa, naomba uende.
Upo sawa kivipi? Nataka nijue hapo.
Hayakuhusu hata nikikwambia. Na wala hayakusaidii chochote, naomba uende.
Basi sawa, ngoja nikuache.
Unaweza ukaenda.
Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo tumezungumza leo kwa mzee kuhusiana na hilo pia.
Eh? Inamaanisha umeenda tena kunisema na familia yako, si ndio?
Sina maana ya kusema.
Ila
lengo nipate ushauri wa nini cha kufanya ili kulimaliza hili kwa ndoa yangu.
Mume wangu, mimi kila siku nasema wewe unanikosea mimi. Leo umetoka tena unaenda kuongea na familia yako, afu unakuja tena kunielekeza. Mmenisema tuna muda sasa, miaka hii mitatu hatujapata mtoto. Leo unaniambia eti kwamba mmeongea na familia yako kuhusiana na swala hili la mtoto. Unanisema, si ndio?
Ila sijaona sababu ya kukasirika hapo mke wangu. Lakini pia nikuulize swali. Una maana ya kuwa nisiwe naizungumzia familia yako na wala wewe usiwe naizungumzia familia yangu?
Sijamaanisha hivyo.
Ila
kwa sasa sihitaji tuzungumzie familia za kwetu. Tunahitaji kuzungumzia familia ya kwangu mimi na wewe tunayoenda kuitafuta, na si vinginevyo. Si unanielewa mume wangu?
Sawa.
Mwanaume vipi? Eti masuala ya familia yako. Anahusu nini mimi? Sitaki mtoto. La sivyo nipe talaka yangu, usinichanganye. Ah. Halo shemeji. Mambo. Mimi kwangu poa. Uko pande zipi? Da, samahani shemeji. Nilikuwa na shida na wewe. Uko maeneo gani? Ah, sawa basi. Subiri basi nikufate hapo ulipo, maana nataka kuonana sehemu iliyokuwa tulivu sana. Si unajua? Amna bwana, usijali. Nakuja hapo changu. Sawa shemu. Naenda huko huko. Itawezekaniki. Ah. Nakaa. Ah, shemeji.
Ah. Shemeji.
Hey, vipi?
Dai, sasa umenistua kinoma sasa.
Hata usiogope bwana.
Unajua nimekaa sana. Nimekaa na shemeji.
Ah, hamna bwana.
Okay, niambie shemeji. Vipi?
Hamna shemeji.
Alafu kwa nini shemeji leo umeniita huku? Wakati kipindi kingine nilikuwa nakuja tu pale unaitaga kwa blaza tunakaa tunaongea sana. Kwa nini leo umekuwa huku? Alafu unatambua kabisa kijiji hichi macho watu ni mengi, alafu wana maneno maneno sana. Wanaweza wakakusanya maneno tofauti wakayapeleka kule ikawa changamoto kwa upande wetu. Uone kama ni hatari?
Usijali shemeji.
Shemeji hapa.
Kia nikwambie kitu kimoja shemeji. Bila samani.
Nakupata shemeji.
Hamna.
Alafu kwa nini huku? Unajua siku zote huwa tunakuja hapa na kukuta huko na mshikaji tunaongeaga tu, sehemu nyingine tunaonaga fresh. Kwa nini leo umenitia huku shemeji?
Yaani nikwambie kitu kimoja shemeji.
Niambie.
Nilitokea kukupenda shemeji.
Ati?
Nahitaji mtoto kutoka kwako. Nimekaa na kaka yako muda mwingi sasa.
Shemeji, unajua umeanza vizuri sana na nilitegemea utamaliza vizuri. Nikajua umeniita hapa shemeji, pengine umesema bwana shemeji wewe unaendaga endaga sana mjini.
Unaweza pengine unaweza ukaniagizia labda nikuletee vitu vya wanamama vijola vinini, wewe unakusanya unafanya biashara hapa kijijini. Kumbe shemeji unanitia vitu kama hivyo shemeji. Je, haujui kwa unanijengea changamoto mimi kwa yule brother?
Sema hivyo. Nakuomba shemeji.
Shemeji bwana unaweza kuwaka bwana.
Usiseme hivyo shemeji. Mimi nimetoka huko kote, nikaona wewe ndio unaweza kunisaidia. Kuwa na amani shemeji. Nakuomba please. Naomba nielewe shemeji.
Ah, shemeji.
Hapana, usijali shemu. Eh? Naomba nielewe please.
Shemeji.
Shemu. Nakupenda.
Shemeji, lakini si umesema siku moja tu.
Siku moja tu, angalau siku moja tu shemu. Please. Naomba nielewe baba.
Basi haina shida.
Asante. Asante kwa kunikubalia. Naomba haki tu.
Ah, mimi Ewa. Unajua shemeji, uliponishika ndevu tu hapo umenichanganya.
Niambie. Usijali shemeji.
Sasa na mimi ugonjwa wangu ndio huo, ukinishika tu ndevu basi nimehama naenda Uarabuni. Sasa siku moja tu shemeji.
Shemu. Siku moja tu.
Sasa naomba kitu kimoja shemeji. Please, nipo chini ya miguu yako. Usimwambie mtu yoyote.
Usijali.
Hii silence killer. Kimya kimya shemeji.
Usijali.
Ushaelewa? Kwani mimi nikaangalie jamaa naye anafaidika au ndio changamoto?
Hamna bwana.
Ila ni kuahidi tu shemeji.
Hawezi jutia.
Eti? Ila ni kuahidi kitu kimoja. Hapa kwa Mkapa shemeji, mabao yote magoli yote yanapatikana hapa.
Sawa.
Tatizo lako limeisha.
Nashukuru.
Sawa?
Nakupenda.
Haya, chekelea kidogo.
Na mimi basi busu.
Anza hapo shemeji. Ewa.
Na mimi.
Ila jegwa ile.
Na mimi.
Shemeji. Sasa shemeji hapa. Shemeji hapa usilegee shemeji. Hapa sio sehemu kukaa.
Hamna.
Usipoteze muda shemeji. Twende kwa Mkapa.